Ya, kwa majina naitwa Bashir Richard Mtove, diwani wa kata ya Nduli. Kwa ujumla nimeamua sasa kufanya kazi baada ya mvua kupungua. Baada ya mvua kupungua, sasa tumeona miundombinu ya kata ya Nduli na manispaa au kwa nchi nzima, dunia nzima, miundombinu imeharibiwa na mvua. Hatulaumu kuwepo kwa mvua, lakini sisi kwenye sehemu zetu za maeneo yetu, hasa kwenye kata zetu zimeharibika zaidi, lakini sio shida, ni mvua. Tunashukuru kwamba changamoto tumeziona, na sisi kazi yetu kama madiwani kuhakikisha changamoto zilizopo kwenye kata zetu tunazitatua, na hiki ndio kipimo cha wale ambao walikupa ridhaa ya kuongoza kwamba kazi uliyoiomba unaiweza. Maana hiyo basi, kata ya Nduli miundombinu yote imeharibika. Kwa hiyo nimejipanga, mvua imepungua, kuhakikisha kata ya Nduli inapitika kipindi chote cha masika na cha kiangazi. Kwa hiyo nimeanza na barabara hii kubwa kwa sababu ni barabara ambayo inabeba watu wengi, lakini ndio barabara ambayo inapita haisi, inapita bodaboda, inapita bajaji. Watu wamejenga, watu wengi sana wamejenga huku, lakini pia kuna wakulima ambao wana mashamba yao makubwa, watu wa mjini wote wamelima huku. Kwa hiyo nimeona nianze kwanza na barabara hii ambayo kama kwangu ni main road ambayo inakatiza kutoka hapa, inaweza kwenda kutumia barabara hii unaweza kwenda mpaka Dar es Salaam. Kwa maana nimeona nianze kwanza na hii, alafu ndio nihakikishe kwamba barabara zote kata ya Nduli nahakikisha zinapitika kwa kipindi chote, iwe kiangazi au masika. Kwa hiyo mimi kama mheshimiwa diwani wa kata ya Nduli nimehakikisha kwamba changamoto hizi ambazo zimejitokeza kwa manispaa ya Iringa na hususan kata ya Nduli kwamba kwangu mimi natumia kama fursa, kwa sababu kipimo cha mimi kuwa diwani wa kata ya Nduli ni pamoja na kuhakikisha changamoto zote zikiwepo hizi za miundombinu na zitatua. Watu wengi wamekuwa wamelaumu kwamba barabara kwenye kata zao, kwenye maeneo yao ya utawala ni mabovu. Huwezi kulaumu, hiki ni kipimo. Sasa mimi kama kiongozi itabidi nitumie kipimo hiki kwamba changamoto zilizopo kwenye hii kata basi mimi kwangu ni fursa, kwa sababu ndio kazi ambayo niliomba kwa wananchi. Kwa ujumla, kama ambavyo nimekuambia mtangazaji, ni kwamba kata ya Nduli ina maeneo makubwa ambayo yako wazi. Kwa hiyo watu wengi wanatumia kwa kilimo na kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo ninapozungumzia wananchi ambao wanafanya shughuli kwenye kata hii wamepata adha toka pale tu ambapo mvua imeanza kunyesha mwezi wa 12. Kwa hiyo miundombinu iliharibika na wananchi wamepata tabu toka mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa hiyo nimeona ni vema kwa kipindi hiki tusisubiri mpaka kukauke kabisa. Watu watashindwa kwenda mashambani, watashindwa kwenda kufanya shughuli zao. Kwa hiyo tumejihakikisha na nimejipangia kwamba mimi kama mheshimiwa diwani nimeweka vipaumbele vya mabarabara hasa yale ambayo yanatumika sana kama haisi, bajaji na bodaboda kama ambavyo nimesema mwanzo. Kwa maana hiyo hili barabara ndio nimeanza, kwa hiyo nitahakikisha mpaka namaliza mabarabara yote ya kata ya Nduli bila kujali kwamba kuna mpango wa serikali au kuna mpango wa bajeti ambayo inaweza kati. Sasa mimi kama diwani kwa kutumia vyanzo vyangu, kutumia wadau mbalimbali, ukijumlisha na zile ambazo zimeingia kwenye mpango, basi nitahakikisha nimeanza na hii na nitahakikisha zote hata zile za mitaani basi zinakamilishwa kabla ya mwisho wa mwezi huu kwisha, ili niwe nimekamilisha nianze na programu nyingine. Nashukuru sana serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, serikali ya awamu ya tano imetoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha haya yote ambayo nimeyapanga, yale yote ambayo nimeahidi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nimehakikisha nimeyafanya haya yote kwa kushirikiana na serikali yangu. Kwa hiyo wananchi wanafurahia na wanatembea kifua mbele, hasa kwa kuisifu serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba yale yote ambayo ilikuwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi sasa hivi imebaki miezi miwili mitatu mbele, naamini kabisa imetekelezwa kwa asilimia 99. Kwa maana hiyo sasa mpaka tunamaliza kipindi chetu, basi ninaamini changamoto ambayo tulikuwa tumekubaliana na ambazo tuliwaahidi ahadi ya wananchi wa kata ya Nduli, basi mimi nitakuwa ule mraba wangu nimeumaliza kabla ya muda wangu sijaumaliza. Mipango iko mingi. Kwa mfano kuna daraja liko hapo ambao ni mpango wa serikali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5, kuna daraja linajengwa hapo milioni 110. Kwa hiyo nashukuru serikali kwamba nimeipa ushirikiano mkubwa kuweza kupata mradi mkubwa wa barabara. Lakini pia upo mpango wa kutengeneza Barabara ambayo inaanzia njia panda ya Mgongo mpaka kule Msisina. Hiyo ni mpango wa serikali, toka tarehe 1 watakuwa wanaanza kutengeneza hiyo barabara. Lakini pia kuna mpango wa ujenzi wa mfereji mkubwa sana ambao umeunganishwa kutoka Tumaini mpaka karibu na uwanja wa Tumaini. Mfereji wa maji ambao unaharibu sana barabara, na wenyewe ulitakiwa uanze tarehe 1 mwezi wa 5, lakini kulingana na mazingira na uharibifu wa miundombinu tumeanza sasa hivi, tuna siku ya tatu tunaendelea kuchimba. Kwa hiyo kujenga basi tunaanza tarehe 1 mwezi wa 5. Lakini si hivyo tu, kuna mfereji ambao pia tunaujenga pale stendi Nduli pale, kuna mfereji njia ya kwenda airport, pia kuna mfereji ambao tayari tumeshaumaliza kujenga. Kwa maana hiyo miradi ambayo imepangwa na serikali, kuna miradi ambayo imepangwa na ya kwangu mimi kama diwani ambao nashirikiana na wananchi pamoja na wadau mbalimbali. Hii sasa ambayo na mimi kama mheshimiwa diwani siwezi kusubiri mpango wa serikali mpaka ukamilike. Mimi kama diwani nina wajibu kuhakikisha watu wangu wanatembea sehemu salama, sehemu zenye uhakika, na kuhakikisha watu wote wanafika kila mtu nyumbani kwake bila kusumbuliwa na adha yoyote. Kwa hiyo mimi kama mheshimiwa diwani nimeanza, kwa hiyo mipango ya serikali na yenyewe inafuata, lakini yote itakamilisha. Sasa baada kuiunganisha yote, basi ndio nitahakikisha kwamba kata ya Nduli na mazingira yote yanapitika na kila mtu anaweza kufika kwake bila kuwa na usumbufu wa aina yoyote. Na hiyo sasa ndio ahadi na ndio utekelezaji wa ilani ambao tunausema kwamba awamu ya tano, pamoja na kwamba miundombinu imeharibika sana na mvua, lakini nataka nikuhakikishie kwamba awamu ya tano imejipanga vizuri kuhakikisha haya yote yanakamilika kabla hata ya uchaguzi. Mambo yote yatakuwa yamekaa vizuri. Si nizungumzia kata Nduli tu, nizungumzie Tanzania yote. Na uharibifu nafikiri umeuona kila mkoa, kila kata, kila mtaa, miundombinu yote imeharibika. Lakini hakikishe kwamba tumeanza na sasa tunakwenda kutekeleza yale ambayo tuliahidi wananchi.